Jitahidi na kuhakikisha kuwa Wakenya wanaoishi katika mitaa ya mabanda hapa nchini wanapata maji safi. Hayo yalisemwa na msemaji wa serikali Kanali Cyrus Oguna wakati wa ziara ya ukaguzi wa miradi ya maji katika eneo la Mukuru hapa jijini Nairobi.
Serikali imegundua umuhimu wa maji, ndio kisa na maana kwamba ikazindua miradi ya kuangazia hasa zile sehemu ambazo kwa kipindi kirefu hawajakuwa na maji, ambao ni maji ya uhakika, ambao ni maji masafi, ambao ni maji ambayo ina bei nafuu. Kwa hivyo kwa sasa hivi mitaa ambazo zimeangaziwa ni mitaa za mabanda kama Mukuru kwa Reuben hapa, Mukuru kwa Njenga, nadhani injinia ataelezea zaidi. Lakini kwa ujumla miradi hizi za maji nadhani ni 20 kama sijakosea bwana injinia, za kuweza kusambaza maji kwa hawa wananchi wetu ambao kwa kipindi kirefu hawajakuwa na maji ya uhakika. Tumeongea na wao, hata nyinyi mmekuwepo, ni kwamba hapo awali wakipata maji wananunua, hawajui maji hiyo ama maji hayo yametoka sehemu gani, hata hawajui kama ni maji kamili. Lakini kwa sasa hivi wana uhakika ni maji ambayo ni ya kishua, lakini pia maji ambayo ni ya bure. Ina maana kwamba iwapo walikuwa wananunua maji jana, lakini sasa hawanunui, ile hela walikuwa nayo wanaitumia kwa shughuli nyingine ya kujijenga kimaisha.
Kuna miradi kama hii ya maji, hospitali, barabara. Wakati miradi kama hii imekuja hapa sub-county ya Embakasi, ni kwamba about a quarter of the Nairobi population has already been touched. I think that is very important for everybody to know.
Kwa kweli serikali imesaidia sana kwa kutuwekea hizo borehole ambapo wananchi saa hii vile wametembea hapo kijiji, maji ni free, watu, wamama watoto wanajienjoy kunawa mikono, shule zime access maji for free, na imekuwa changamoto kubwa sana na Chris umekuwa ukituona kwa TV tukiteta juu ya ukosefu wa maji ambapo ilikuwa imekumba na eneo la Nairobi, hasa katika vijiji zetu za Mukuru. Sasa hii sasa imesaidia sana juu watu wana access maji, hakuna magonjwa na generally the environment is very clean.
Naam, tukirejea ama tukitoka hapa jijini Nairobi, mtazamaji, tuelekee kule Meru ambako familia moja katika eneo la Ruiri, kaunti ya Meru imelazimika kuzika mgomba wa